Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, ninakuhusieni bila kusahau kuhusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdu'una al-yawm sanastamiru hawla قصة الإسراء والمعراج، ما وقع فيه من الوقائع وما شاهده الرسول صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, maudhui ya khutba yetu ya leo, tukiwa bado tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Qur'an, tunaendelea kufahamishana na kuelimishana pamoja na kukumbushana matukio ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nayo wakati amepelekwa mbinguni. Kuna mambo ambayo tumekwishaeleza katika hutuba za Ijumaa zilizopita, ambayo miongoni mwa mambo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nayo, na sisi kuyasema mambo hayo au kuyaelezea mambo hayo ni kujifundisha na kujikumbusha na tupate mazingatio katika mambo hayo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nayo. Miongoni mwa mambo hayo, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Mi'raj, raa unasan turdakhu ru'usuhum bilhijara thumma ta'udu kama kana litu'ada al-uqubati mirara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameyashuhudia, ambayo ameyaona, ambayo hakupata ufumbuzi wake, Mtume Muhammad sallallahu aliona watu, alionyeshwa watu turdakhu ru'usuhum, vinapondwa pondwa vichwa vyao. Katika safari yake ya Mi'raji, Mtume aliwaona watu wanapondwa pondwa vichwa vyao kwa mawe, thumma taudu kama kana, vikisha pondeka pondeka, vikisha kuwa vimesagika sagika, halafu vinarejea kama vilivyokuwa mwanzo, lituada aluqubata mirara, ili adhabu iendelee kuwa endelevu. Mtume alipoona watu wa namna hii wakipondwa pondwa vichwa vyao, vikisha pondeka pondeka hivyo vichwa vyao, Allah subhanahu wa ta'ala anavirejesha tena upya, alafu vinaanza tena kupondwa pondwa mara nyingine upya. Adhabu hii itakuwa ni endelevu mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapowahukumu watu wa peponi kwenda peponi na wa motoni kwenda motoni. Mtume alipoyaona haya alihuzunika sana, alafu akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, ni akina nani watu hawa ewe Jibril? Watu ambao wanapata adhabu ya namna hii ni watu wa aina gani? Ni watu waliofanya makosa gani mpaka wakafikiwa na adhabu hii? Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haulai tariku sala, hawa unaowaona adhabu hii inawafika, adhabu hii wanaipata, hawa ni watu ambao walikuwa ni watu wenye kuacha swala wakiwa duniani, hawataki kuswali, wanapewa kila aina ya mawaidha, wanapewa kila aina ya maonyaji, lakini hawataki kuswali. Hawa ndio watu adhabu yao ya mwanzo itakuwa ni kupondwa pondwa vichwa vyao mpaka visagike sagike, alafu kisha wanarudishwa tena upya, wanaanza tena mwanzo. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu Waislamu, adhabu ya mwenye kuacha swala kabla hajaingizwa motoni, anaanza kwanza na adhabu hii mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahukumu waja. Kwa nini wanapondwapondwa vichwa vyao? Kwa sababu hawaswali. Kwa nini iwe ni kichwa? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viungo ambavyo ni vitukufu kwa mwanadamu, katika viungo vya mwanadamu ambavyo ni vitukufu, hakuna kiungo kitukufu kama kichwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kichwa ameweka vitambuzi vyote, hasaisu zote ameziweka katika kichwa. Katika kichwa kuna akili, katika kichwa kuna masikio, katika kichwa kuna pua, katika kichwa kuna macho, katika kichwa kuna mdomo. Ndio maana anayeswali Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwajibishia hicho kichwa chake akiweke chini ya ardhi, japa lake la uso liguse ardhi, kuonyesha kwamba anadhalilika, ananyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho ni viungo muhimu kwa mwanadamu, masikio ni viungo muhimu kwa mwanadamu, pua ni viungo muhimu kwa mwanadamu, na kinywa, mdomo pia. Kwa macho atatazama Qur'ani, atasoma; kwa mdomo atatamka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa masikio atasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa akili yake atajifunza mambo mengi ambayo yana utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja, Allah amekujalia kichwa ambacho kina vitambuzi, kina utukufu kuliko kiungo kingine chochote. Haukisujudishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haupeleki japa lako la uso chini ya ardhi ukamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamsujudia nani? Ndio maana Allah wale wanaoacha swala amewawekea adhabu yao ya kwanza ni kupondwa pondwa hivyo vichwa vyao, kwa sababu kitu kitukufu alafu wewe haukipeleki kwenda kumsujudia aliyekuwa mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kina faida gani hicho kiungo chako? Hicho kichwa chako kina faida gani? Hao ndio watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona katika safari yake ya Mi'raj, akashindwa kuvumilia, akamuuliza Jibril. Watu wengine miongoni mwa watu ambao aliwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, raa unasan yasiruna hurat ala shauki mu'limin yusamma ad-dari'. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu wanatembea uchi, alafu wanatembea uchi katika miba, wanatembea uchi katika jangwa la miba, wanatembea wako uchi, alafu wanatembea juu ya miba. Miba yenyewe inaitwa dharia, ni miba ambayo Allah ameeleza katika Qur'ani. Miba hiyo wanatembezwa hawa watu wa namna hii, halafu wako uchi. Mtu atashangaa kwa nini, kama walivyokuwa wameshangaa maswahaba wa Mtume walipoulizwa, Mtume, watu watafufuliwa siku ya Kiyama wako uchi? Mtume akamwambia naam, watu watakuwa uchi. Hivi mtu anaweza kuwa anamwangalia mwenzake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, hilo la wao tano yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linalomshughulisha, hatahangaika kuangalia uchi wa mtu mwingine. Kila mtu atakuwa na jambo linalompeleka mbio, anatafuta salama, ataipata wapi? Kwa Mtume aliwaona watu wako hivi wanatembea katika juu ya miba wakiwa uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, hawa watu ni watu wa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa na Jibril akaambiwa, hadhihi tariku zaka, hawa ndio watu ambao hawatoi zaka. Allah amewajibisha zaka, Allah amewajibisha zaka. Kuna zakatul mali, zaka ya mali ya mtu anafanya biashara atoe zaka. Ni nani katika wafanya biashara wa leo anayetoa zaka? Miaka inaenda, miaka inarudi, mtu anapata mafaida na mafaida, anajenga, anajiwekezea, hali ya kuwa Allah amemwajibishia katika mali yake atoe zaka, wala hajui wala hataki.
Na wala hajali kwamba iko siku Allah atamuuliza, kwa sababu zaka ni katika miongoni mwa nguzo za Uislamu. Mtu hatoi zaka, anawaza nijenge apartment, nipangishe, nipate pesa. Anawaza nianzishe miradi mingine, hali ya kuwa ndani ya hiyo mali kuna haki za watu. Allah amekuwajibishia toa zaka. Usipotoa zaka unaendelea kuzizungushia hizo mali ambazo ulitakiwa utoe zaka, unaunganisha na mali zako, zinazalikana ndani yake kuna kuwepo na haki za wengine, unakuwa unakula haramu. Zaka ni haki za watu na ni wajibu na ni faradhi kama ambavyo ilivyokuwa swala. Mtu asiyetoa zaka akawa analimbikiza, basi ajue kuna mali za haki za watu wanakula mle ndani ya zile mali, anakula haramu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuletee maradhi? Kwa sababu ndani ya hizo mali unakula haramu, unakula haki za watu wengine, sio haki yako. Unakula haki za watu, unakula haki za mayatima ndani ya zaka yako, unakula haki ya ibn sabil, unakula haki ya wapiganiaji jihadi, unakula haki za wapita njia walioharibikiwa, unakula haki za wajane ndani ya mali yako, kwa sababu hutoi zaka. Ile mali ya zaka ambayo ulitakiwa uitenge uitoe ili mali yako isafishike, wewe unailimbikiza, unaichanganya na mali yako. Ndani ya mali hiyo ya kwako, kama ni ya halali, basi kuna mali ambayo sio ya kwako, sio stahiki yako, sio haki yako, unaichanganya na mali yako. Ndani yake kunakuwa na uchafu, unakula uchafu, unakula haramu. Kwa nini Allah asikupe maradhi? Kwa nini Allah asikupe visukari visivyokwisha? Kwa nini Allah asikupe mapresha yasiyokwisha? Kwa sababu hutoi zaka. Unafurahia kula raha, unafurahia kula vizuri. Hiyo mali kuna watu walitakiwa waizungushe na wao waendeshe maisha yao, kwa sababu ni haki yao. Allah amekuwekea wewe mfanyabiashara, ndani ya mali yako Allah amekuwekea, alafu wewe hutoi zaka, alafu unaenda unajaza tumbo lako. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuangamize kwa sababu unakula haramu? Kwa nini Allah asikupe misukosuko? Kwa nini Allah asikupe kuharibikiwa mali yako? Kila kukicha wewe unakuwa unawaza na mapresha tu, unawaza na mawazo tu, kwa nini mali yangu imekuwa hivi? Kwa nini mimi niko hivi? Una amani na hiyo mali uliyokuwa nayo unaitafuta mwenyewe. Kwa nini huna amani? Ni kwa sababu kuna haki za watu, wewe unazila, unazitumia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa watu walioonyeshwa ni watu ambao wanatembea uchi juu ya miba. Akamuuliza Jibril, akaambiwa hawa ni watu wasiotoa zaka, zaka ya mali, zaka ya mazao. Wakulima leo hawatoi zaka za mazao yao. Analima mtu anapata gunia 100, gunia 200, anauza zote, alafu anaanza kula, hajui kwamba kuna zaka ya mazao. Kwa nini Allah asikupe shida wewe? Haujatoa zaka, haujatakasa hiyo mali yako, hayo mazao yako hujatakasa, alafu unakula unauza yote unakula. Kwa nini Allah asikupe shida? Kwa nini Allah asikupe mitihani mizito mizito? Kwa sababu mvua ameleta Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, ardhi ni ya kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Wewe unaenda kumwaga mbegu zako tu, alafu Allah anaziotesha yeye mwenyewe, wewe ukiwa umelala nyumbani kwako, alafu Allah anakuhifadhia mazao yako mpaka unayakuwa. Wewe kazi yako ni kuyachunga chunga tu na kuyapalilia palilia, lakini mvua analeta Allah ya kwako hiyo mvua. Ardhi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Allah anawatuma malaika gani wakwenda kuziotesha hizo mbegu ambazo wewe umezimwaga chini ya ardhi? Wewe ukiwa umelala nyumbani kwako zinaota zenyewe. Alafu unaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna zaka hutaki. Nasema bana, yeye huku ni kuumizana tu. Hutaki kutoa zaka. Wewe mkulima, wewe hutaki kutoa zaka. Unaweza kupambana na Allah? Allah anaweza akaleta nzige tu, wadudu wakala mimea yako yote. Allah ana majeshi, lillahi junudu samawa. Allah ana majeshi, anaweza akaleta viwavi jeshi wakapita na mazao yako yote, alafu usipate chochote. Kwa hiyo wajiandae ambao hawatoi zaka, zaka ya mazao, kuna zaka ya mifugo.
Mtu anatakiwa ana ng'ombe kadhaa atoe zaka, ana mbuzi kondoo kadhaa atoe zaka, hatoi. Ayahsabu al-insan ayutraka suda, hivi mwanadamu utaachwa hivi hivi? Allah amekuwekea utaratibu, hautaki. Unafikiri Allah atakuacha hivi hivi? Zaka ya mali, zaka ya madini, wako wachimba madini, unaenda Allah ameyaficha madini yake kwenye ardhi yake, ameyaficha madini yake kwenye miamba yake, anakuelekeza chimba hapa, pata hapa, unafika mahala sawa, unatumia nguvu zako, lakini yale ni madini ya Allah ameyaweka kule. Kwa nini aliyaweka juu, aliyaweka chini ya ardhi, akaiweka katikati ya miamba? Kwa nini asiyaweke juu juu tu? Alitaka utaabike, alafu ukifika ukipata utoe umshukuru. Allah amekupa madini, umepata mabilioni ya hela, unaanza kualika wanawake mashariki na magharibi, unatafuta na marafiki, unatafuta na wapambe, unatafuta na mabodyguard, unatafuta na mabausa. Badala utoe zaka kwanza, uwaulize wanaojua, nimepata madini haya, zaka yake nitatoaje? Uwaulize wakuelekeze, utoe, kitakachobaki kwako ndio salama na ni safi na ndio halali kwako. Utoi. Kwa nini usifilisike? Kwa nini usiwe na madeni? Zaka ya madini. Huko tunakuja katika Ramadhani, kuna zakatul fitri. Allah ameweka kila kitu, amekiwekea utaratibu, lakini wanadamu hawataki kufuata utaratibu. Adhabu yao watu wa namna hii, kabla hawajaingizwa motoni wala wapi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapitisha kwenye miba, alafu wakiwa uchi. Imagine kwamba umepita kwenye miba inachoma, alafu uko uchi, alafu mko kundi la watu. Mtume Muhammad sallama katika miongoni mwa mambo ambayo aliyaonyeshwa au aliyaona katika safari yake ya Mi'raj, raa unasan yatanafasuna ala lahmi almuntin, yatanafasuna ala lahmi almuntin wa yatrukuna aljayida zumran lishahawatihim almuharrama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona watu katika safari yake ya Mi'raj, aliwaona watu wanagombania, wanakula nyama iliyooza, mzoga. Aliwaona watu katika safari yake ya Mi'raj wanakula nyama iliyooza, inanuka, inatoa harufu mbaya, ina wadudu, inafunza. Watu wanagombania nyama hiyo iliyooza, alafu yatrukuna aljayidi, wanaacha nyama nzuri iliyokuwa fresh, safi kabisa, wanaacha, wanagombania ile iliyooza. Mtume akawastaajabu watu wa namna hii. Watu gani hawa? Pembeni yao kuna nyama nzuri safi kabisa, haina harufu wala ni nzuri, iko fresh. Halafu kuna pembeni yao kuna nyama imeoza, inatoa harufu, inatoa wadudu. Wanaacha nyama nzuri, wanaenda kufuata nyama mbaya. Hawa ni watu wa namna gani? Akamuuliza Jibril, hawa ni watu wa aina gani ya Jibril? Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wazinifu, hawa ni wazinifu wanaume, hawa ni wazinifu wanawake, ambao wameoa, ambao wameolewa. Hikma yake, falsafa yake, mtu mzinifu ameoa, kama ni mwanaume ameoa, kama ni mwanamke ameolewa, anamuacha mke wake wa halali, anakwenda kutafuta malaya. Anamuacha mke wake aliyemlipia mahari, anakwenda kutafuta malaya. Mwanaume ameoa, anamuacha mke wake mzuri wa halali, anakwenda kutafuta mwanamke malaya, akafanya zinaa. Au mwanamke anamuacha mume wake wa halali, anakwenda kufanya uchafu kule nje. Mfano huu ndio alionyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa mfano huu ni mfano wa watu katika umati wako, watawaacha wake zao wa halali, watawaacha waume zao wa halali, watakwenda kufata uchafu kama huu. Ni sawa na watu wanaoacha nyama nzuri, nyama iliyokuwa safi, wanaenda kufuata mzoga unaonuka, uliooza. Hawa ndio mfano wa umati wako Muhammadi. Kuna watu wako hivyo, wanawaacha ndoa zao, wanawaacha waume zao wa ndoa, wanawaacha wake zao wa ndoa, wanaenda kupata malaya wa nje.
Ndio mfano wa umati wako ya Muhammad, na sisi ndio tuko hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umeoa una mke mzuri umempenda mwenyewe, au una mume mzuri umempenda mwenyewe. Badala sasa wewe ubaki na mkeo au ubaki na mumeo wa halali wa ndoa, unaondoka unaenda kupata mke mwingine, ni sawa na unaenda kufuata mzoga. Unaondoka unaenda kufuata mwanaume mwingine, ni sawa na unaenda kufuata mzoga wenye kunuka uliooza. Na hapa ndio shida, ndugu zangu watukufu wa Islam. Katika miongoni mwa mabalaa mabaya, katika miongoni mwa mabalaa yanayotia nuksi watu, yanayotia nuksi katika maisha ya watu ni zinaa. Zinaa limekuwa ni gonjwa. Zinaa imekuwa inanadiwa hadharani mpaka katika mitandao ya kijamii. Yaani mtu wa leo katika zama hizi akionekana sio mtu anaye mwenye maisha ya hivi, anaonekana ni mtu wa ajabu, amepitwa na wakati. Yaani mtu akionekana kama ni kijana, akionekana ni kijana ambaye hajihusishi na mambo ya ovyo ovyo, jamii inamshangaa. Ah, wewe utakuwa mzima kweli wewe? Yaani wewe huna hata demu hauna, yaani wewe hauna hata mchepuko hauna. Jamii inamshangaa mtu asiyokuwa na uchafu. Badala ya watu wamshangae mtu amefanya uchafu, wanamshangaa mtu ambaye hafanyi uchafu. Limekuwa ni jambo la kawaida tu. Alafu mtu akionekana analisema anaonekana ni waajabu sana, anashangawa na jamii. Kwa Mtume Muhammad alionyeshwa watu wanakwenda wanakimbilia mizoga ya nyama zilizokuwa zimeoza zinatoa harufu mbaya, wanaweza kufuata nyama ili, wanaacha nyama nzuri wanafuata nyama iliyooza. Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni wakina nani? Akaambia hawa ni umati wako Muhammad, hawa ni umati wako, usishangae. Wanaacha wake zao wa ndoa, wanafuata malaghalaga. Katika miongoni mwa vitu ambavyo vinafelisha watu katika ibada, nuksi. Mtu yoyote anayependa kufanya zinaa, Allah ameielezea innahu kana fahisha, uchafu. Allah ameelezea wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa, uchafu. Hivi Mungu anaelezea uchafu, anakuambia huu ni uchafu. Aliyekuumba wewe na mimi anakuambia usiende huko, ni pachafu, alafu wewe unaenda, mimi nasema huku huku ndo napataka huku. Hivi Mungu akieleza huu ni uchafu, utakuwa ni uchafu wa namna gani? Ikiwa daktari tu mwanadamu mwenzako, daktari tu akakwambia hili jambo usifanye, unaogopa. Daktari mwanadamu mwenzako ambaye kapewa akili na Mungu kama za kwako, anakwambia usifanye hivi, usile vyakula vya sukari utakufa. Unasema kabisa kwenye vijiwe, unajua nimeshauriwa na daktari, nimeshauriwa na daktari. Allah anakushauri hutaki, daktari anakushauri unasema namfuata daktari. Wewe una akili kweli? Allah anakushauri usifanye hivi, alafu hutaki. Daktari tu mwanadamu mwenzako ambaye anaenda uwani kama unavyokwenda wewe, anakushauri, unamwamini kisa tai yake tu. Allah anakwambia usiende kwenye uchafu bwana. Allah anakwambia kaoe bwana, wewe Muislamu kaoe bwana. Umeshindwa kuridhika na mmoja, ongeza wa pili bwana, mathna. Hujaridhika ongeza watatu, thulatha, ongeza bwana. Hujaridhika wa nne, ongeza bwana. Alafu bado tu hutaki, na bado unakwenda kufanya madhambi, unakwenda kufanya zinaa, alafu unafurahia, unarudi kijiweni, unaanza kuwasimulia watu. Allah alikustiri wakati unafanya hayo machafu yako, Allah alikuwa amekustiri, amekuhifadhi. Angetaka kukuumbua au kukuadhirisha, uko na mume wa mtu, uko na mke wa mtu, angetaka Allah kukuumbua, angekuumbua, lakini alikustiri, amekupa hifadhi. Anajua mja wangu ametereza huyu, wakati wowote huenda akarudi akatubu. Kwa hiyo wacha niendelee kumuhifadhi, wacha niendelee kumstiri. Allah amekustiri, alafu wewe unarudi tena unakaa kijiweni na watu, unasema unajua yule ndo demu wangu mimi, huyu ndo mchepuko wangu mimi, hii ndo sijui ndo nini yangu. Kila mtu ana sifa zake. Una akili wewe? Ndugu zangu, katika miongoni mwa jambo la mwisho ambalo aliliona Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliona watu raa rijalan Yazrauna wa yahsuduna fi yawmi wa kullama hasadu ada zuruu kama kan. Mtume aliwaona watu wanapanda saa hiyo hiyo, wanavuna saa hiyo hiyo, wanapanda muda huo huo, alafu wanavuna hapo hapo, alafu wakishavuna inarudi tena, wakipanda wanavuna hapo hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, hawa ni watu gani? Mbona hawa wanapata faida sana hawa? Hawa ni watu wa namna gani? Wanapanda hapa hapa na wanavuna hapa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jibril alayhi, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadhihi almujahiduna fi sabilillah, wanaofanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaofanya jihadi, wanaotoa sadaka wanalipwa hapo hapo. Ukitoa sadaka Allah anakulipa hapo hapo, anakuepushia mambo mabaya hapo hapo, anakuongezea mali yako hapo hapo, anakulindia hapo hapo, kila kitu kinakuwa hapo hapo, unachokitoa hapo hapo Allah anakulipa hapo hapo. Ni mengi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaona. Kwa hiyo mtu ukitaka kuvuna haraka haraka katika mavuno ile ya kule akhera, ukavune haraka haraka, toa sadaka, toa, fanya jihadi fi sabilillah. Na jihadi zinatofautiana. Kuna mtu mwingine unaweza ukaenda ukampa sadaka akaenda kunywa pombe, sio kazi yako, lakini kuna mtu mwingine ukimpa riziki yako ukampa chochote ambacho Allah amekujalia, atakwenda akila akapata nguvu, atakwenda kuswali akamshukuru Mungu, atakwenda kusoma Qur'ani akaongea na Mwenyezi Mungu, atakwenda kutoa, atakwenda kusimama qiyamul laili, atakwenda kufundisha, atakwenda kufanyaje. Kwa hiyo hata sadaka zenyewe zinatofautiana. Mtume Muhammad aliambiwa achukue sadaka, asichukue zaka, achukue sadaka. Mtume salama ni mtukufu, achukui zaka, ila sadaka Mtume alikuwa anapokea. Kwa sababu gani? Watu zinakuwa wanapata thawabu. Kwa hiyo na wewe ukitoa sadaka yako, angalia hapa kuna mtu anaswali na kuna mtu haswali, wote wanatakiwa kutolewa, kupewa sadaka, lakini kuna aulawiyat, kuna mtu bora, kuna bora na bora zaidi. Aliyekuwa bora zaidi ni huyo ambaye ukimpa sadaka atakwenda kulisha watoto, atakwenda kuswali, atakwenda kusoma Qur'ani. Kuna mtu mwingine ukimpa sadaka yeye mwenyewe anaswali, lakini hana hata familia, anakula mwenyewe. Huyu ukimpa atakula na watoto wake na mke wake. Mtume alionyeshwa yako mengi. Kwa hiyo kuna mambo ya aulawiyat, kuna bora na kuna bora zaidi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya yote ambayo tumeyaeleza. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema.